Sasa kwa sababu kuna ajenda za shetani ulimwenguni na kuna manabii wake wa uongo, Mungu anatuonya katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 8, anasema hivi. Angalia, lazima tuwe macho. Usiwe tu unafanya biashara ukasahau kusoma neno la Mungu. Usifikirie ya kwamba uko salama kama hujui neno la Mungu. Utatekwa kiimani, utatekwa kiroho, utapoteshwa, utadanganywa. Kwa mfano, kama wale waliodanganywa kule Shakahola, walidanganywa kwa sababu ya maneno ya imani. Kwa hivyo lazima ujue ukweli uko wapi, imani ya kweli ni gani, ili usije ukadanganyika. Hebu nisaidie hiyo kitabu, sikiliza.
Wakolosai.
Wakolosai. Wakolosai 2 mstari wa 8.
Inasema hivi: angalieni, mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Hey, angalieni Kwa hivyo Mungu anasema mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake Kwa hivyo kuna elimu ya kweli na kuna elimu ya mtu, si ndio?
ya bure. ya bure Ndio.
Anasema mtu asiwafanye mateka kwa elimu
yake ya bure.
Maana shetani ametuma hao watu na elimu za Wamefungua makanisa, si ndio?
uongo. Ndio.
Wengine wanajiita manabii, si ndio?
Ndio.
Wengine ni wahubiri, si ndio?
Ndio.
Lakini mtajuaje? Wanadamu watajuaje wasiposoma? Wengi wametekwa na mafundisho ya wanadamu. Sasa njia moja ya kuweza kuepuka mafundisho ya wanadamu na kutekwa na mafundisho ya wanadamu ni kusoma neno la Mungu. Waefeso 6 mstari wake ni wa 10. Mungu anasema hivi, utasoma mstari wake ni wa 16. Sikiliza.
Maandiko yanasema hivi:
wote ambao hawataelewa ukweli, hawataelewa neno la Mungu, watatekwa na mafundisho ya wanadamu, watatekwa na wajumbe wa shetani waliovaa ngozi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Kipindi chetu cha mwisho. Soma.
Inasema hivi mstari wa 16.
Soma.
Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani.
zaidi ya yote, Mungu anataka wewe utwae ngao ya imani.
Ambayo kwa hiyo, mtaweza kuizima mishale yote Ya yule mwovu shetani.
ambayo kwa hiyo ya nani? Twende.
Tena, ipokeeni chapeo ya wokovu.
tena Lazima tupokee chapeo ya wokovu na upanga wa nini?
na upanga wa Roho, Wa Roho,
ili tuweze kuzima mipango za nani?
Za shetani.
Na kujua mbinu za nani?
Za shetani.
Kwa hivyo kufanya tu biashara Kuwa na pesa Kumshinda shetani.
haitoshi. haitoshi. Shetani.
Lazima ukuwe na ngao ya imani, yaani ukuwe na ukweli wote wa kimaandiko, si ndio?
wa kimaandiko, Ndio.
System hii ndio shetani amesimamisha leo ulimwenguni, system ya Antichrist. Mafundisho ya wanadamu ya uongo yameanzishwa na hii system ya Antichrist kipindi hiki cha mwisho, na wamevaa mavazi ya kondoo, uwezo ukajua. Ndio Yesu anatuonya katika kitabu cha Marko 7 mstari wake nafikiri ni wa 7. Sikiliza, ama anzia mstari wa 6. Marko 7 mstari wake ni wa 6.
Marko 7 mstari wa 6 inasema,
tunaona makanisa yamejaa mingi, lakini bado shida zinaendelea. Makanisa zimejaa mingi, Mungu asikii maombi, maana si kanisa zote za kweli ambazo ziko ulimwenguni. Mambo inaendelea kuwa mbaya, si kama kitambo. Kitambo kanisa zilikuwa chache, maisha ilikuwa afadhali, si kama saa hii. Kwa nini? Kanisa za huyu ndio zimejaa duniani. Si usongee nikwambie siri. Jongea uone siri. System ya Antichrist imeinua manabii wake wa uongo, na wengi wamenaswa, wameshikwa ndani yake. Soma andiko.
Inasema hivi, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki.
Soma.
Kwa maana kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo.
kama ilivyoandikwa, Kuna leo watu wanajiita Wakristo lakini wanamheshimu kwa midomo, wanamheshimu kwa midomo, Wanasema tunaenda mbinguni, tumeokoka.
kwa midomo, kwa midomo.
Wanasema kwa midomo, kana kwamba midomo ndio inapeleka watu Sivyo ndio wanasema?
kwa midomo, mbinguni. Ndio.
Mpaka nyimbo zenyewe zao wanasema Yesu ni Bwana, wanamheshimu kwa midomo, lakini
kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
lakini mioyo yao iko mbali na Kwa hivyo kwa midomo wanasema wako pamoja na lakini mioyo yao imenaswa na shetani, imenaswa na mafundisho ya mashetani, Mioyo yao imekubali ajenda za shetani, ajenda za Antichrist, si ndio?
Kristo. Kristo, na shetani, ya mashetani. za shetani, Naam.
Lakini midomo yao wanasema tuko pamoja na lakini ndani ya mioyo yao wako kinyume na nani?
Mungu, Na Mungu.
Wameshikana na system ya anti, si ndio?
ya mpinga Kristo, Ndio.
Endelea.
Nao waniabudu bure.
Kumbe wako kwa ibada, kumbe wako ndani ya ibada, na katika hiyo ibada Imani yao ni ya midomo, haitoki ndani ya Nao waniabudu bure.
moyo.
Twende.
Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wakifundisha mafundisho Kumbe kenye kimefanya imani yao hiwe ya bure, wanafundisha mafundisho ya nani?
Yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wanafundisha mafundisho ya nani?
Ya wanadamu.
Ndio unaona lazima uangalie imani yako, ni nani alitunga? Ni nani alianzisha hiyo imani yenye unaenda? Kwa hiyo kanisa yenye unaenda, ni nani mwanzilishi? Fuatilia. Kama hujui, unaweza kuwa uko kwa kibanda ya mtu alianzisha kwa sababu ya kutengeneza pesa. Lazima ujue hiyo kanisa imeanzia wapi, si ndio?
Ndio.
Inaweza kuwa ni Shakahola. Angalia mafundisho. Yesu akaonya watu wasiweze kukubali mafundisho ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Lazima tukubali mafundisho ya Kristo, imani ya Kristo peke yake ndani ya Biblia. Ndio unaona wanafunzi waliposhika hayo wakaelewa hayo. Sikiliza kwenye kitabu cha Mathayo 15 mstari wake ni wa pili. Kwa hivyo leo hili tukue salama, hili tukue huru, lazima tukubali kupiga hatua katika maisha ya kiroho. Tupige hatua ya kuelewa misingi ya imani, tupige hatua ya kuelewa neno la Mungu ili tusije tukadanganyika. Lakini wengi watadanganyika, maana wamenaswa na sistemu hii, wamedanganywa, wamepotoshwa na hawana habari. Ukiwaambia ukweli, wanaona ukweli ndio uongo, alafu uongo wanachukulia kuwa ndio ukweli. Soma andiko.
Inasema hivi, Bwana, wanafunzi wako.
Sasa watu wakamletea Yesu malalamishi, wakamwambia, mbona wanafunzi wako
huyahalifu mapokeo ya wazee?
Huyahalifu mapokeo ya Huyahalifu mapokeo Kwa hivyo kipindi cha Yesu kulikuwa na mapokeo ya nani?
wazee. ya wazee. Ya wazee.
Hata kipindi chetu ndani ya makanisa kuna mapokeo ya nani?
Ya wazee.
Si kuna vitabu kama yenye tumesoma hiyo Seventh Day?
Ndio.
Hiyo kitabu ya Seventh Day Church Manual.
Ndio.
28 Fundamental Belief.
Ndio.
Leo makanisa mingi ziko na hizo vitabu zimetungwa na wazee wa makanisa, viongozi wa makanisa wametunga kama katekisimu hiyo. Hebu inua katekisimu hapo. Katekisimu ni nani aliandika? Ni Mungu aliandika.
Bwana.
Nani aliandika katekisimu? Si ni viongozi wa hiyo kanisa Katoliki?
Ndio.
Alafu soma kwenye ngozi usikilize, sikiliza.
Inasema hivi.
Sasa hiyo ndio inaitwa mapokeo, na wanafunzi walikataa mapokeo, maana walijua mapokeo yanawaondoa kwenye imani ya kweli. Sasa sikiliza, soma.
Inasema hivi, katekisimu ya maswali majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
na Kwa hivyo hiyo ni katekisimu ama ni pokeo la kanisa Katoliki.
Katoliki.
Inatoa majibu na inauliza alafu inatoa Kwa hivyo ukitaka kujua imani ya Wakatoliki unasoma Hausomi Biblia.
majibu. katekisimu. Ndio.
Ni katekisimu. Maana ni katekisimu ya kanisa Katoliki.
Katoliki.
Inajibu na kutoa maswali na kujibu kuhusu imani ya Wakatoliki.
Katoliki.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo waliachana na Biblia.
Na Biblia.
Nao SDA wako na kitabu kinaitwa Seventh Day Adventist Belief 28 Fundamental Beliefs. Alafu wako na ingine inaitwa Church Manual. Hizo ni vitabu zimeandikwa na viongozi. Leo ukikosea, ukivunja sheria moja kwenye imani ya SDA, uvunje imani moja ama kanuni moja yenye hizo vitabu, uvunje either kanuni ya 28 Fundamental Belief, unavutwa ushirika, ama wanakuambia wewe rudi kwa darasa la ubatizo. Na hujakosea Biblia. Si ati ni Biblia wamekataa, ni vitabu za wanadamu. Lakini nakwambia ni vizuri wakuvute, lakini usimamie ukweli, usisimamie uongo. Mapokeo ya wanadamu yatatupeleka mahali pabaya. Angalia, haya yote yameanzishwa na hii system, hii system, hii system yameanzishwa na hii system. Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza. Tuanze masomo yetu sasa.
Ufunuo 13 mstari wa kwanza.
Sikiliza, sisi hatupatikani chini ya miunganiko ya dini ya uongo. Sisi tunaitwa wana Reformer, Seventh Day Adventist Reformer, wana matengenezo. Tunatengeleza kile ambacho madhehebu ya leo yameharibu. Tunarejesha kile ambacho madhehebu ya leo yameharibu, yamekataa kushika. Sisi tunarudisha watu waamini vile Biblia inavyosema. Sikiliza, soma.
Maandiko yanasema hivi.
Twende.
Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka katika bahari.
Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka katika bahari.
Mwenye pembe 10.
Alikuwa na pembe Si ukiangalia hapo unaona pembe 10.
10. Ndio.
Mnyama akitoka ndani ya bahari mwenye
Mwenye pembe 10 vichwa 7.
na Alikuwa na vichwa Vichwa Alafu na juu ya pembe zake Ana vilemba Ana vilemba Ana vilemba Ana vilemba Mnyama maana yake nini?
7. 7. na juu ya pembe zake, ana vilemba 10. 10. 10. 10. 10.
Tuliweza kuangalia juzi, si ndio?
Ndio.
Hebu weka kamba tusome Danieli 7 mstari wake ni wa 17. Angalia. Biblia iko na unabii wa ajabu. Imefunua system ya Antichrist. Hii system hii. Hii ndio Babeli ya kipindi cha mwisho ambayo imebeba makanisa yote hii. Hii ndio inafundisha wachungaji wa leo system hii. Hii ndio inatoa orders from above. Angalia. Angalia system hii ya Antichrist. Lakini inatoa mafundisho potofu, si ya kweli, inanena kinyume chake aliye juu. Soma hiyo andiko.
Maandiko yanasema hivi.
Sikiliza.
Wanyama hao wakubwa walio wanne.
Si tulisoma kwa kitabu cha Danieli tukaona wanyama wanne.
Ndio.
Kutoka juzi tumekuwa tukijifundisha, si ndio?
Ndio.
Sasa huyu ndio mnyama wa mwisho, mnyama wa nne. Wanyama hawa wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kumbe mnyama anasimamia nini?
Ufalme.
Kumbe mnyama anasimamia nini?
Ufalme.
Si ndio?
Ndio.
Si Biblia imesema?
Naam.
Soma 23.
23 inasema hivi.
Na iseme.
Akanena hivi.
Akanena hivi.
Huyo mnyama wa nne.
Huyu mnyama wa nne
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Huu ndio utakuwa ufalme juu ya Utatawala maraisi na bado utatawala ulimwengu wa kidini.
dunia.
Religion itatawala ufalme wa nne duniani. System ya anti Anti Antichrist.
Christ. Christ.
Tuliona katika system hii jana waliweza kubadilisha majira na sheria.
Na sheria.
Waliweza kubadilisha majira na nini?
Na sheria.
Wewe unajua majira ya Mungu inaanza saa ngapi? Majira ya Mungu. Hebu nisaidie kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 5. Tunafanya review kwa wale ambao wako kuwa. Ujue ya kwamba tunaishi katika system ya Antichrist, system ya mpinga Kristo ambaye imenasa wengi. Kama kuna mtu yeyote atakuwa na swali, leo ndio siku yetu ya mwisho, unakuja unauliza swali. Usingoje tumeondoka alafu useme niko na swali, niko na swali. Uliza ujibiwe. Soma andiko.
Mwanzo 1:5 inasema hivi.
Sikiliza.
Mungu akaita nuru mchana.
Mungu akaita nuru mchana.
Na giza akaliita usiku.
Na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni.
Ikawa jioni.
Ikawa asubuhi.
Ikawa asubuhi.
Siku moja.
Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza Siku ya Mungu inaanza Lakini system hii ya Antichrist masaa yake inaanza saa ngapi?
jioni. jioni. Saa 6.
Si mnaanzanga saa 6 ya usiku? Si mnarukanga mwaka saa 6 ya usiku?
Ndio.
Nani aliwaambia siku inaanza saa 6 ya usiku? Hii system ndiyo imewadanganya. Hii system. Sikiliza. Leo ulimwengu unakaa katika sheria za hii system ya Kiroma, Roman Empire. System hii, angalia. Mahakama makuu ya ICC inatumia the law of Rome Statute. Rome Statute. Roma ndio inatawala ulimwengu, na katika hapo ndani ya Uroma, Roman Empire, ndio kuko na kiti cha shetani. Hapo ndio Antichrist anainuka kama huna habari. Na huyu ndiye amedanganya wengi. Huyu ndiye amedanganya wengi. Sasa rudi kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza. Maana ya mnyama, maandiko amesema ni Ni mfalme wa nne ambaye anaamusha ajenda zake, na ajenda zake zinapingana na Soma sasa.
mfalme. Mungu. Inasema hivi.
Twende.
Kisha nikaona mnyama akitoka katikati ya bahari.
Nikaona mnyama akitoka katikati ya bahari na alikuwa na pembe 10 na alikuwa na vichwa 7
mwenye pembe 10 na vichwa 7 na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Ana vilemba 10.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Alikuwa na majina Ana majina Ana majina Ana majina Akana majina ya makufuru.
ya makufuru. ya makufuru. ya makufuru. ya makufuru.
Kwa hivyo ili kuelewa hii system, huyu mnyama wa nne ako na majina ya nini?
Makufuru.
Kwa hivyo tunatafuta makufuru yake, alafu baadaye tunapata jibu, tunapata system hii ya uongo si ndio?
duniani,
Kwa hivyo kuelewa hii system ni kazi rahisi. Unatafuta tu ni system gani duniani iko na majina ya makufuru, hivyo tu. Ukipata mahali ambapo makufuru inaangukia, basi jua ndio hiyo hiyo system ya maandiko. Sikiliza. Nisaidie, kitabu ni cha, uko wapi? Uko wapi?
Yohana.
Makufuru. Yohana 10:36 nafikiri ama 33. Soma.
Inasema hivi.
Twende.
Yohana 10:33.
Tunatafuta maana ya kukufuru, maana system hii imekufuru.
Imekufuru.
Na mwenye picha akae chonjo. Sikiliza, soma.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe.
Wayahudi wakamjibu, Kwa ajili ya kazi njema hatukupige Mbona unaweka sasa hivi?
kwa mawe.
Tulia kwanza. Kwani kwa ajili ya kazi njema hatukupige Kwa ajili ya kazi njema hatukupige Ehe.
kwa mawe. kwa mawe. Bali kwa kukufuru.
Bali kwa kufanya nini?
Kwa kukufuru.
Ehe.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe huu Mungu.
Kufuru ya kwanza ni mwanadamu kujifanya nani?
Mungu.
Kufuru ya kwanza ni mwanadamu kujifanya nani?
Mungu.
Iwe weka kwa akili. Kufuru ya pili ni nini? Marko 2 mstari wake ni wa pili. Alafu andae katekisimu hapo. Sikiliza. Tunatafuta hii system ni gani kimaandiko? Kimaandiko. Na tutakapoipata usikasirike. Angalia, tutakapoipata usianze kukasirika. Ni heri utulie, system hii ifunuliwe. Maana maandiko walisema lazima mwana wa kuasi, mpingamizi, ajiinuae afunuliwe. Kwa hivyo tulia anapofunuliwa. Tumeanza, sikiliza, tumeanza kumfunua. Kama itaangukia kwako, vumilia na ujipange vile utakavyotoka. Soma hii andiko.
Marko 2:7 inasema, Mbona huyu anasema hivi?
Twende. Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Ati Na hii system iko na majina Mbona huyu anasema hivi?
anakufuru. ya makufuru. Anakufuru.
Twende.
Ni nani awezaye kusamea dhambi?
Ni nani awezaye isipokuwa Kwa hivyo tukipata duniani mwanadamu anasamea dhambi, maandiko anasema amekufuru.
kusamea dhambi mmoja? Amekufuru.
Chukua katekisimu ukurasa wake wa 51. Jina kukufuru. System hii iko na majina ya makufuru. Kufuru ya kwanza tumeona ni mwanadamu amejifananisha na Mungu. Kufuru ya pili ni mwanadamu anayedai kusamea dhambi kwa mujibu wa Biblia. Sikiliza vile katekisimu sasa inatuambia, inatufunulia hii system ni gani. Hebu soma sasa. Wanauliza padri ni nani? Soma sasa.
Padri ni nani? Swali.
Wanauliza padri ni nani? Twende.
Wanajibu.
Wanajibu.
Padri ni mwanaume.
Padri ni mwanaume
anayeshiriki katika kazi ya askofu.
Anayeshiriki katika kazi ya nini?
Ya askofu.
Si wako duniani au mapadri? Si ni wengi?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Padri ni askofu anayeshiriki katika kazi ya askofu.
Ya askofu.
Soma.
Amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili.
Alafu hizi vitu ziangaliwe. Amepewa na Kristo mamlaka ya kuhubiri Si ni kazi nzuri?
Injili. Ndio.
Twende.
Endelea kusema hivi. Kusamea dhambi.
Ati nini?
Kusamea dhambi.
Ati padri anafanya nini?
Anasamea dhambi.
Na maandiko yamesema mwanadamu akisamea dhambi ni nini?
Anakufuru.
Kwa hivyo hii system ya kukufuru inapatikana wapi? Ndani ya hii system ya Ndani ya kanisa la Waroma, maana hapo peke yake ndio wako na jina la makufuru.
Kiroma. Makufuru.
Wanadai kuwa wanasamea Wameangalia hizi vitu.
dhambi.
Sikiliza. Wanakiri. Hiyo ungeacha tu, shida ni yeye. Sikiliza. Angalia majina ya kukufuru ni system ya Kiroma ambayo leo imeketi katika ulimwengu. Leo inaheshimiwa na viongozi wote wa nchi. Leo inasomesha baadhi ya wachungaji ulimwenguni system hii, lakini ni system ya kukufuru. Tumeambiwa maana ya kukufuru ni mwanadamu kusamea Na tumeona Wakatoliki wenyewe wamesema katika maandiko, wanasema vizuri ya kwamba padri wao amepewa mamlaka ya kuhubiri Injili na kusamea dhambi.
Kusamea dhambi.
Lakini Marko 2:7 ikasema mwanadamu akisamea dhambi amekufuru. Maiki yako inafanya. Sikiliza. Angalia system ya kipindi cha mwisho, system ambayo imetawala ulimwengu mzima. Hii ndio imebeba makanisa yote. Kila kanisa ulimwenguni iko na fundisho ya huyu mmoja. Jana tukaona Jumapili, huyu ndio alianzisha huyu. Kama kanisa yako unaabudu siku ya Jumapili, baba yako ni huyu. System ya Antichrist ni hii. Sikiliza. Kukufuru mara ya pili, Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 11. Tupige hatua. Leo Wakatoliki wakikosa wanaenda kwa father. Wako na watu wanaitwa father. Wanawambia, unajua nimekula kuku ya jirani na niliiba usiku, nimefanya makosa, naomba unisamee. Father anamwambia umesamehewa mwana wa Mungu na dhambi zako zimefutwa. Uongo. Hakuna mwanadamu anaweza kusamea dhambi.
Father anakudanganya, siku ya mwisho utapata dhambi zako zimekungoja. Kama ulipeleka kwa Father, ati hata Father na muonani na yeye, unamwangalia kwa dirisha na yeye ndiye anakuangalia kwa dirisha na wao muoni. Unamwelezea shida zako, anakuambia enda palilie maua, umesamehewa mwana wa Mungu. Uongo. Ni nani anafaa samehe dhambi? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. Hakuna mwanadamu ulimwenguni anaweza akasamea dhambi, hakuna. Ni system moja tu tumeipata ulimwenguni, kanisa Katoliki ndiye anasamea dhambi. Hiyo ndio system ambayo imekufuru peke yake, na hapo ndio kuna kiti cha enzi cha shetani. Soma andiko.
Maandiko yanasema hivi: watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Hey, watoto wangu wadogo, Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Na kama mtu ametenda dhambi, ni nani? Hapana, ni Father.
Yesu Kristo mwenye haki.
Biblia inasema ni nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Kanisa hii ya Katoliki inasema ni nani?
Maria na Padre.
Kanisa hii inasema ni nani?
Padre.
Kanisa hii inasema ni nani?
Padre.
Biblia inasema nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Kanisa Katoliki.
Padre.
Biblia.
Yesu Kristo mwenye haki.
Sasa dhambi zako ukipelekea padri na umesikiliza Biblia imesema tupeleka kwa Yesu, jipange siku ya mwisho utapata dhambi zako zimejaa hivi. Padri ni mwanadamu, usitegemee mwanadamu atakubebee dhambi zako, utapotea. Wachana naye. Ukiwa na umefanya makosa, piga magoti, omba mbele za Mungu, peleka msamaha wako mbele za Mungu. Yesu peke yake ndiye atapatanisha watu na Mungu kupitia damu iliyomwagika msalabani. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Weka picha mzuri yenye inaonekana. Soma. Sikiliza.
Wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja, ni mmoja.
Hey, kwa sababu Mungu Alafu si unaona ni kama utasonga songa mbele, maana shida ni ile ile. Hizo waves ni kama hazichukui mic yako. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu Yesu Kristo kwa njia ya kifo chake msalabani. Soma andiko.
Inasema hivi: Kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
Soma. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu nani?
ni mmoja, Mwanadamu Yesu Kristo.
Ni Father.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Ni Maria.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Wakatoliki wanasema Maria mama wa Mungu ufanya nini?
Utuombee sisi wakosefu.
Maandiko yanasema ni nani anafaa tuombee?
Ni Yesu Kristo.
Wakatoliki wanasema ni nani?
Ni Maria.
Tena wanasema padri anasamea nini?
Anasamea dhambi.
Wamepotea. Hiyo ndio kupotea, wamepotea. Na hapo hakuna samani. Maria hawezi akakusamea dhambi, alikufa anangojea hukumu yake. Si yako kwa kaburini. Na hakuna mahali Mungu amesema kwenye Biblia ati Maria anaweza akasamea dhambi. Hakuna. Wala hakuna mahali Mungu amepatia mwanadamu ati sijui father asamee dhambi. Hakuna. Ukiingia kwa hiyo imani na ukaamini hivyo, siku ya mwisho utapatana na dhambi zako zimekungojea. Ati ulitubu mbele ya mwanadamu, padri, nilikula kuku ya jirani, naomba unisamee, nimefanya makosa. Anakuambia umesamehewa mwana wa Mungu, enda ukabebe maji ya kanisa. Uongo. Watu wamedanganyika kipindi hiki cha mwisho. Madhehebu yamedanganyika, yameingia katika uongo mkubwa, na aliyewadanganya ni sistemu hii ya Antichrist. Kwa hiyo maana ya kukufuru inapatikana kwa hii kanisa Katoliki, na wanaenzi, na hakuna mwanadamu leo anaweza kapinga ya kwamba kanisa hii haisamei dhambi hii. Kama kuna mwenye anapinga akuje hapa, alafu mtuambie father wanafanya kazi gani kwa hiyo kanisa. Kama msemangi Maria mama wa Mungu tuombee, system ya Antichrist ni hii kanisa Katoliki hii. Maana ya kukufuru ya pili, sikiliza. Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 11. Maandiko yametupatia hint, yanatuambia system ya Antichrist iko na majina ya makufuru. Hayo makufuru tumepata iko kwenye hii kanisa. Hakuna ulimwenguni kanisa lolote ambayo liko na majina ya makufuru isipokuwa hii. Sikiliza, usome hiyo. Soma.
Inasema hivi: wala mimi simo tena ulimwenguni,
Hey, Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini wanafunzi wangu bado wamo ulimwenguni, lakini mimi Yesu naja kwako.
nami naja kwako, Baba Mtakatifu.
Yesu alikuwa anaenda kwa nani?
Kwa Baba Mtakatifu.
Alikuwa anaenda Vatican kwa huyu?
Hapana.
Alikuwa anaenda kwa nani?
Kwa Baba Mtakatifu.
Kwa hivyo baba wa Yesu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu Mungu.
Duniani kuna nani?
Kuna Baba Mtakatifu.
Duniani kuna nani?
Kuna Baba Mtakatifu.
Mbinguni kuna nani?
Kuna Baba Mtakatifu.
Kwa hivyo Baba Mtakatifu ni jina la nani?
La Mungu.
Huyu akafanya nini?
Akafanya ni lake.
Akachukua.
Akachukua.
Na mwanadamu akichukua jina la Mungu amefanya nini?
Anakufuru.
Kwa hivyo makufuru yako kwenye hii system ya kanisa Hiyo ruke juu ukasirike ulie, iko hivyo.
Katoliki.
System ya Antichrist hii. Surudie hiyo andiko. Yesu tuone kama alikuwa anaenda Vatican. Soma.
Maandiko yanasema hivi. Wala mimi simo tena ulimwenguni.
Yesu anasema mimi simo tena ulimwenguni.
Lakini hao wamo ulimwenguni.
Si hata sisi bado tuko ulimwenguni.
Ndio.
Soma.
Nami naja kwako.
Yesu anasema naja kwako.
Baba Mtakatifu.
Alikuwa anaenda wapi?
Mbinguni.
Kwa nani?
Kwa Baba Mtakatifu.
Duniani kuna nani?
Baba Mtakatifu.
Mbinguni kuna nani?
Baba Mtakatifu.
Duniani kuna nani?
Baba Mtakatifu.
Ni nani alichukua jina la mwenzake?
Ni huyo wa duniani.
Huyu system ya
kuasi.
Na utafute King James Version. Uko na Biblia hapo ya King James Version? Sikiliza, tunataka tusome Psalms. Kama kanisa lako liko na kiongozi anayetumia jina la Mungu, hiyo ni kanisa la makufuru, unafaa utoke hapo. Leo ndani ya makanisa zetu kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu. Huyu akikohoa, rais wenyu anakimbia huko mara moja. Huyu akiingia Kenya, mwenye anamkaribisha ni rais wa nchi wa kwanza, kabla wazee wa kanisa wapatane na yeye. Huyu maana yeye ndiye anatawala dunia, anatawala viongozi wote ulimwenguni. Huyu nyuma ya curtain. Huyu angalia, sikiliza Psalms 1
111
verse
9.
Ni hiyo, hebu angalia, sikiliza. Baba Mtakatifu, mnasemanga Papa Mchenu, si ndio? Papa Mchenu, Baba Mutheru, Baba Mutheru.
Baba Mutheru, yeah.
Jina la Mungu, jina la Mungu huyu amechukua, inafanya kanisa hili kuwa linapatikana na makufuru.
Makufuru.
Sikiliza vile Mungu anasema, tutatafuta majina mengine ya Mungu, alafu ujipange kama kanisa yako iko nayo. Sikiliza.
Inasema hivi. He has sent redemption unto his people.
Mungu ametuma wokovu kwa watu wake.
He hath commanded his covenant forever.
Ameagiza agano lake liwe la milele.
Holy and reverend.
Tuangalia mic ya huyu inapiga kelele sana. Sikiliza. Ameagiza agano lake liwe la milele.
Holy and reverend.
Jina la kwanza la Mungu.
Holy reverend his name.
and is Jina la kwanza la Mungu.
Holy.
La pili.
Reverend.
Jina la kwanza la Mungu.
Holy.
La pili.
Reverend.
Jina la kwanza la Mungu.
Holy.
La pili.
Reverend.
Huyu amechukua, huyu anajiita Holy.
Ndio.
Holy Father.
Ndio.
Na ni jina la nani?
La Mungu.
Si amechukua hilo?
Ndio.
Alafu kuna wengine wamechukua la Reverend, si ndio?
Ndio.
Unasikia the Reverend Katheka, Reverend Musili, Reverend Natasha, ni jina la nani?
Natasha, La Mungu.
Surudie hiyo andiko.
Zaburi.
Zaburi, sikiliza.
111 verse 9.
Sikiliza majina ya Mungu. Soma.
Maandiko yanasema hivi.
Hey.
He has sent redemption unto his people.
He has sent redemption unto his people. Ametuma wokovu kwa watu wake.
He hath commanded his covenant forever.
Ameagiza agano lake liwe la milele.
Holy and reverend is his name.
Holy and reverend Holy and reverend Majina ya Mungu ya kwanza, ya pili, Jina la kwanza la Mungu, ya pili, Ni jina la nani?
is his name. Holy, Reverend. Holy, Reverend. La Mungu.
Lakini duniani kuna mtu anaitwa na nani?
Mareverend Ole.
Olifa, na nani?
Ole Father Na Reverend.
Majina ya makufuru haya. Sikiliza, system ya kuasi tayari tumeshaipa, Tumeshaipa.
Ipata. Ipata.
Sasa hii system ni nani aliipatia kiti? Hii system ni nani alisimamisha duniani? Maana Mungu haitambui. Sikiliza, Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza. Rudia tupige hatua.
Ufunuo 13 mstari wa kwanza.
Sikiliza.
Maandiko yanasema hivi.
Hey.
Kisha nikaona mnyama mwingine
Weka huyo mnyama. Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka katika bahari, mwenye pembe 10, na alikuwa na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba alafu na juu ya vichwa zake Na tumeona makufuru ni mwanadamu kusamea nini?
akitoka katika bahari, mwenye pembe 10, na vichwa 7, na juu ya pembe zake, ana vilemba 10, 10, na juu ya vichwa vyake, majina ya makufuru. Dhambi.
Ni mwanadamu kutumia jina la nani?
La Mungu.
Na tumeona mnyama alisimamia mfalme wa Na tumeona hii ndio system ya
Wa nne. Antichrist ama mpinga Kristo.
Imevaa mavazi ya kondoo, si ndio?
Ndio.
Imefungua kanisa inaitwaje?
Katoliki ama Roman Catholic.
Church. Hiyo.
Mlikuwa mnangojea Antichrist ati akuje future. Najua wamedanganyika hivyo wanadamu, ati Antichrist atakuja future, ndio sasa atakuja kama kanisa limenyakuliwa, ndio sasa Antichrist atokelezee. Uongo. Antichrist alishatokelezea na hamna habari, amevaa mavazi ya kondoo. Endelea na hiyo andiko tuone nani alimpatia kiti. Sikiliza.
Inaendelea kusema hivi mstari wa pili, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake kama ya dubu, alikuwa na mdomo kama wa simba.
Yule joka akampa nguvu zake.
Ni nani amempatia nguvu?
Joka Nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Akampa nini? Na Kwa hivyo system hii imepatiwa nguvu na nani?
Na shetani joka.
Joka inasimamia nini?
Shetani.
Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7. Joka maana yake ni shetani. Sikiliza. Kwa hivyo hiyo system ya Roma, hiyo kiti hiyo ya Baba Mtakatifu, mwenye aliestablish ni shetani, na aliiweka kwa ajili ya kuharibu ukweli wa Mungu. Soma ya andiko.
Ufunuo 12:9 inasema,
Ufunuo 12:7.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Wakapigana na yule Na joka amepatia system ya Antichrist nini?
joka. Nguvu.
Kumbe joka alipigana vita wapi?
Mbinguni.
Si ndio?
Ndio.
Teremka.
Yule joka naye akapigana nao, pamoja na malaika zake, nao hawakushinda.
lakini alafu Kwa hivyo joka hakushinda alipoungana na malaika alafu
zake, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mahali pao hapakuonekana tena wapi?
Mbinguni.
Ndio naona akatupa akaanzisha kiti yake tena wapi?
duniani, Duniani, kanisa.
Kwa njia ya Soma.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi, Ibilisi na Shetani.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, joka wa zamani aitwaye nani? Kwa hivyo kwa Biblia ukisikia joka ni nani?
Ni Ibilisi na Shetani.
Rudisha huyo mnyama. Huyo mnyama amepewa kiti na nani?
Inasema hivi, na Shetani, Na Shetani.
Amepewa na shetani, amepewa na shetani. Msitarajie kiti kutoka kwa Mungu. Kenye kiko hapa kimetoka kwa shetani, kwa shetani.
Kwa Shetani,
Sasa wacha niwasitue. Ajenda zote zinazopitishwa duniani zinatoka hapa. Ajenda zote zinatoka hapa. Sijui masomo mpya, sijui mnabadilisha katiba. Huyu ako na maaskari zake wa serikali mbalimbali. Si utafuta hiyo video wewe kome. Majesuit wako Marekani karibu maelfu 20 tuwawekea hapa. Wakati anakuja Kenya, si walitangaza wenyewe kwa NTV. Majesuit kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba wametimiza ajenda za Baba Mtakatifu. System hii ya kuasi, system ya Antichrist, wako kwa mashule, wengine hata labda mko nao hapa kwa soko. Kazi yao ni kuhakikisha ni nani anaongelea baba yetu mtakatifu vibaya. Mbona ni mpango wa baba uko hapa kweli? Kuna shule ya baba hapa? Kama hakuna, mtastukia tu mwaka fulani mtu anakuja anajenga shule na inaandikwa Saint, Saint, Saint. Mashule zote za Saint, Saint ni za hawa. Saint Monica, sijui Saint John, sijui Saint Peter, zimetoka hapa, zinajengwa na majesusi. Maaskari wanajiita the Society of Jesus, Jesuit. Wanatimiza agenda za system ya mpinga Kristo kipindi cha mwisho. Angalia, ibada ya sanamu tuliona iko hapa. Hawa ndio wanashikilia ulimwenguni namba 1 kwa ibada ya masanamu. Wamechonga Mama Maria, wamechonga Yusufu, wamechonga masanamu mbalimbali, hawa wakifuatiwa na Waislamu. Sikiliza. Sasa hii system ni system ya kuogopesha sana. Angalia. Sikiliza, sikiliza. Angalia. Nisaidie Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza, uendelee mpaka mstari wake ni wa 5 ama 6. Sikiliza. Ufunuo wa Yohana
17 mstari wa kwanza.
Maana 13 huyu mnyama alikuwa peke yake, si ndio?
Ndio.
Lakini tunapoenda 17 alionekana akiwa na mwanamke juu. Mwanamke juu. Sikiliza, sema hiyo andiko.
Inasema hivi. Akaja mmoja wale malaika saba.
Akaja mmoja wale malaika saba
wenye vile vitasa saba. Akanena nami akisema.
Ananena na Yohana wa Patmo akisema, njoo huko,
njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba.
Hata mimi nakuita njoo huku nikuonyeshe hukumu ya huyu mwanamke. Ni kahaba, huyu si mwanamke mzuri, ni mwanamke Njoo huku nami nikuonyeshe.
kahaba.
Soma.
Inasema hivi. Njoo huku.
Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambao wafalme wa nchi wamezini naye.
Twende. Ameketi juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi Wamefanya nini?
Wamezini naye.
Wamefanya nini?
Wamezini naye.
Wafalme wa nchi wamefanya nini?
Wamezini naye.
Wafalme wa nchi wamefanya nini?
Wamezini naye.
Wafalme wa nchi wamefanya nini?
Wamezini naye.
Na sio kuzini naye kulala kwa kitanda, hapana. Wamezini naye, wamefanya mkataba, handshake. Wameungana kupitisha agenda za huyu. Angalia, wameungana. Watu wengi wanajua White Pope peke yake, lakini kuna mwingine anaitwa Black Pope, huyu hajulikani na watu hivi hivi. Huyu White Pope anapeleka agenda kwa njia ya madhehebu. Huyu anasimamia madhehebu ulimwenguni. Huyu ndiye anajulikana kama Baba Mtakatifu anayesimamia kanisa Katoliki. Lakini kuna mwingine anaitwa Black Pope. Huyu Black Pope kazi yake yeye ako kwa biashara, kuangalia mabanki kubwa kubwa zote ni zao, banks kubwa, majengo kubwa kubwa zote ni zao. Angalia mashule, huyu ndiye anasimamia. Huyu amebuni kikosi ambacho kinaitwa Jesuits, na huyu ndio kiongozi, the head of Jesuits. Huyu Majesuit wanahakikisha ya kwamba wamefika kila sehemu, wamejenga kanisa, wamepitisha agenda. Huyu ako paka kwa sports, wako kwa sports, Majesuit kazi yao. Kwa hivyo Baba Mtakatifu akidanganya watu kwa njia ya imani, Black Pope naye anawadanganya watu kule kwa mavilabu wapi, ulimwengu wa biashara, mambo kama hayo. Maana waliona Baba Mtakatifu hawezi akafanya hivyo peke yake, lazima wakuwe wawili. Angalia sasa, chini ya Jesuit hao ndio wamebuni kikosi ambacho kinaitwa Illuminati. Angalia Illuminati, Secret Societies, Skull and Bones, Bilderbergs, Rothschild, Rockefeller Foundation, Islamic Society, wao ndio wamejenga. Angalia Freemason, World Council of Churches, yote ni mpango wa Jesuits. Wamebuni kitu kinaitwa World Council of Churches, yani muunganiko wa makanisa. Leo wameanza kukusanya madhehebu. Leo wanasema tuongee lugha moja, lakini usiingilie imani yangu, tuko pamoja. Kama mjaona hiyo kitu kwa TV, angalia. Siku moja hapa Kenya nikasikia wakisema tutakuwa na koti moja ya kutatua masuala ya dini. Nikawa najiuliza, hiyo koti itatumia Biblia gani? Hiyo koti itatumia kitabu gani? Maana wameungana, wamekubali. Ndio Radio Maria yako hapa, SDA yako hapa, Waislamu wako hapa, wameungana, wanatengeneza umoja. Haya, kukitokea kesi, Muislamu amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Muislamu amesema, Mkristo amesema Yesu ni mwana wa Mungu, sivyo? Ndio wanaamini kwa maandiko.
Ndio.
Muislamu akuja aseme hapana, Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hiyo kesi nani ataamua? Hiyo kesi, hiyo koti yao watatumia kitabu gani kuamua hiyo kesi? Mambo ya imani watu waachane nayo bwana. Lakini huyu amejaribu kuunganisha, kuungana, kukusanya watoto wake. Maana huyu mwanamke ako na watoto, kwa hivyo ni kuwakusanya tu, anawakusanya. Ufunuo 2 mstari wake ni wa 18. Sikiliza. Anawakusanya hawa watoto hawa, anawakusanya. Makanisa yote ya Jumapili ni watoto wa huyu mama. Angalia, Muhindi ako hapo, Mchina ako hapo. Angalia, Rejo Maria, madhehebu yote anawakusanya. Wanataka waongee lugha moja kipindi cha mwisho. Hawaunganiki kutetea ukweli, hapana. Wanaunganika akisema wewe baki kama ulivyo, usiguze imani yangu. Wewe hubiri kama vile unajua na mimi nihubiri kama vile najua, na ukae kwako, usiwahi toka nje kuhubiri imani yako ama kuhubiri imani ya mwingine. Sikiliza. Ndio naona hii kanisa haihubiringi, hii kanisa ya Katoliki, umewahi ona crusade yake? Hakuna. Soma hiyo andiko.
Ufunuo 2 Inasema hivi.
mstari wa 18. Ama anzia mstari wa 20. Anaitwa Jezebel. Sikiliza. Soma.
Inasema hivi. Lakini nina neno juu yako.
Lakini Mungu anasema kuna neno juu ya huyo mwanamke Jezebel.
Ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Yeye ajiitaye nabii.
Yeye anajiita nabii.
Na kuwafundisha watumishi wangu.
Nini?
Na kuwapoteza.
Kwa hivyo kazi ya system hii ni kufundisha wachungaji wa makanisa za leo, lakini anawapoteza.
Anawapoteza.
Huyu ndo anasimamia mashule zote za theology. Leo hawezi kuwa pastor kama hauna certificate ya theology.
Kana kwamba neno la Mungu linasomeshwa na mwanadamu. Angalia neno la Mungu, manabii wa Mungu wanachaguliwa na Mungu anawachagua kutoka tumboni. Sikiliza Yeremia 1 mstari wake ni wa 4, Mungu anasema nalikujua kutoka kuzaliwe. Sikiliza, endelea na hiyo andiko. Kwa hiyo anawafundisha watumishi wa Mungu, lakini anawapotosha. Alafu
Inasema hivi, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
tena anajiita nabii lakini anawapoteza ili wazini waendelee kufanya ukahaba. Soma.
Inaendelea kusema hivi, nami nimempa muda ili atubu,
Nami nimempa muda ili atubu,
wala hataki kutubia uzinzi wake.
Si hata saa hii tunamkemea.
Ndio.
Si tunakemea hiyo kanisa?
Ndio.
Waacha na ibada ya masanamu.
Ndio.
Waacha kuweka baba ati baba ndio baba mtakatifu anatumia jina la Mungu.
Naam.
Si ndio?
Ndio.
Waacha kuabudu masanamu na kudanganya watu.
Naam.
Waache. Naye Mungu amempatia muda atubu, lakini hataki kutubu, anaendelea kuwakusanya Waislamu, wazee wa makanisa mbalimbali mpaka Maasai, mtu wa utamaduni. Anamwambia kuja hapa, nataka tuongee lugha moja. Soma.
Inaendelea kusema hivi, tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Tazama, Mungu anasema kuna siku atamtupa juu ya kitanda,
nao waziniwa pamoja naye,
na hawa waziniwa pamoja naye, yani waliofanya mkataba pamoja naye, walisikia sauti yake alipoita muunganiko wa uongo, wakakuja hawa wote pamoja na maraisi na raia waliofanya mkataba naye,
wapate dhiki kubwa
Kuna dhiki inakuja, mapigo 7 inakuja,
wasipotubia matendo yake,
wasipowachana na hiyo system ya Antichrist. Soma.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti.
Kumbe huyu baba ako na watoto Huyu baba mtakatifu ako na watoto si ndio wako hapa?
wake. wake, Ndio.
Si ndio? Hawa ndio watoto wake. Mungu anasema atawasamea.
Hapana.
Si amewapea muda watubu, amekataa.
Ndio.
Kwa hiyo anasema atawaua watoto Soma.
wake. Na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye.
Oh, Ati nini?
Watajua mimi ndiye.
Ati makanisa?
Makanisa yote.
Kumbe sio watoto tena. Kumbe anazungumzia nini?
Makanisa.
Ati anazungumzia nini?
Makanisa.
Kumbe hao watoto wamefungua nini?
Makanisa.
Hao watoto wamefungua nini?
Makanisa.
Na makanisa
yote Watajua ya kuwa mimi Ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
yatafanya nini? ni nani? Mwangalie hiyo mic kome, ungeachana hizo vitu, wachie Collins hapo. Maana hiyo mic haitasumbua hivyo. Sikiliza. World Council of Churches, Mungu anakuja kuangamiza makanisa yote yaliyoungana. Yameungana kwa uongo. Wanaketi vikao leo, World Council of Churches, Ecumenism, Ecumene, wanaketi wanahagiri. Lakini Mungu anaendelea kusema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake ni wa 10, mstari wake ni wa 3. Sikiliza. Weka huyo mnyama. Sikiliza.
Maandiko yanasema hivi.
Soma.
Akanichukua katika roho.
Akanichukua katika roho.
Hata jangwani.
Hata jangwani. Inapiga kelele sana hizi. Ngeirudisha tu mahali ilikuwa. Sikiliza. Yohana anachukuliwa katika roho hata jangwani.
Inaendelea kusema hivi. Akanichukua katika roho hata jangwani.
Nami
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Soma verse 2 sasa.
Mstari wa pili inasema, ambaye wafalme wa nchi,
ambaye wafalme wa nchi Wamefanya nini?
wamezini naye. Wamezini naye.
Wafalme wa nchi wamefanya nini?
Wamezini naye.
Na raia?
Nao wakao katika nchi.
Kumbe hata raia nao wamefanya nini?
Wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Sikiliza, huyu mwanamke ako na kikombe mikononi Hiki kikombe amenywesha wafalme pamoja na raia wa dunia.
mwake.
Angalia, na hiki kikombe haijabeba juice. Endelea, tupe habari.
Inaendelea kusema hivi. Akanichukua katika roho.
Akanichukua katika roho Soma.
hata jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Yohana kaonyeshwa mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mnyama tumeshaona ni mfalme. System ya Antichrist yenye majina ya makufuru. Soma.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
Twende.
Mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Soma.
Na mwanamke yule alikuwa na amevikwa Nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na lulu na kito cha thamani.
kwa naye ya soma, Naye alikuwa na kito cha thamani.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu Alikuwa na kikombe cha dhahabu Soma.
mkononi mwake. mkononi mwake. Kilichojawa na machukizo, na machafu ya sharati wake, wake,
Kimejawa na machukizo na machafu ya washerati na washerati wake. Anafanya na shetani, Anakuja analowesha wafalme wa dunia pamoja na raia.
Na shetani.
Sikiliza, soma.
Na katika kipaji cha uso wake,
Na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ako na jina la siri,
Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba,
Ati nini? Babeli mkuu, Bas, huyu ndio mama wa
makahaba.
Na tumeona watoto wake. Maandiko ilisema ni Kwa hiyo makanisa zote za uongo zimetoka wapi?
Ni makanisa. Zimetoka kwa mama kahaba.
Imaiki vipi? Sikiliza. Mama kahaba, makanisa zote za uongo, ibada ya uongo imeanzia hapa. Wote wako hapa. Ndio naona wachungaji wengi hawataki kufundisha hii system, maana wanajua wakifunua hii system, angalia, wakifunua hii system wamekwisha, hawatakuwa na sadaka. Wanajua wakifunua hii system makanisa zote zitabaki empty, ama waturuhusu watu ingize kwa hizo makanisa, uone kama au raia hawatatoka hapo. Watu wengi wamekaa pale maana hawajatobolewa system ya Antichrist. Sikiliza, huyo amefundisha wachungaji wake na akawatuma wafungue makanisa, alafu anawadanganya, anawaambia unajua Antichrist anakuja baada ya secret rapture. Hakuna kitu kama secret rapture, na Wakristo wengi wameamini. Sikiliza, hatunajua Yesu atakuja kwa siri, mtakuwa watu wawili, unastukia mmoja pshu alishaenda, manguo ndio zimebaki. Na Ahori ndiye anapeleka hiyo agenda, anaitia nguvu, anafundisha vitu kama hizo. Anasema wakati Yesu anarudi, atarudi kwa siri na atachukua watu kwa siri. Wamama watakuwa wanazunguka kwa soko wakitafuta watoto wetu. Watoto wetu wako wapi? Wameenda mbinguni. Ala, watoto wameenda, mama amebaki. Sikiliza, ati mume ameenda, mwanamke amebaki. Ati wawili walikuwa wawili, mmoja akaenda. Secret rapture inafundisha hivyo. Ni fundisho la uongo, ni fundisho la kuficha hii system. Watu wasi concentrate na hii system, maana wakimaliza kufundisha hivyo wanasema baadaye ndio sasa huyu mpinga Kristo atokelezee. Uongo huo, uongo. Yesu hatakuja kwa siri. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 7. Sikiliza, Yesu hajawahi sema atakuja kwa siri. Hawa ndio wanafundisha hivyo kwa ajili ya kumfunika, wanampaka mafuta. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Ufunuo 1:7.
Ufunuo 1 mstari wake ni wa 7 inasema, sikiliza.
Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, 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 litamuona.
Tazama, yuaja na mawingu, kila jicho kila jicho kila jicho Yesu akija mawinguni, kila jicho Hii system inafundisha kuna kipindi Yesu atakuja kwa siri, yani watu hawatamuona, Sio ni uongo?
litamuona. Kwa siri, hawatamuona. Ndio.
Hakuna. Yesu akija kila jicho litafanya nini?
Litamuona.
Kila jicho litamshuhudia. Wathesalonike wapi wa kwanza ina mstari wake ni wa 16. Hakuna vitu kama hiyo ati unajua mpinga Kristo anakuja baadaye, baada ya Yesu kunyakua kanisa. Uongo, ni fundisho la uongo. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Inasema hivi,
Wathesalonike wa kwanza ina mstari wake ni wa 16. Soma.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika mkuu,
na sauti ya malaika mkuu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
na hao waliokufa katika Kristo
watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Kwa hivyo Kristo anapokuja watu watafanya nini?
Watafufuliwa.
Watafanya nini?
Watafufuliwa.
Kwa hivyo Yesu atapata watu walikufa wako wapi?
Wako makaburini.
Na wengine watanyakuliwa.
Watanyakuliwa.
Kwa hivyo Biblia inasema kuna unyakuo wa mara na akija watu watamuona na watasikia sauti ya si ndio?
Mara moja, sauti ya tarubeta, Ndio.
Yohana 5 mstari wake wa 28. Angalia, system hii imedanganya watu ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. System hii imesema Maiti anaweza akabatizwa leo. Hawa ndio wanaenzi maiti, walifundisha makanisa zingine ndogo ndogo kwenda kuombea maiti, misa za wafu. Sikiliza, angalia kwenye kitabu cha Yohana 5:28, Yesu anasema, tazama siku inakuja ambayo wafu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima na waliotenda mabaya kwa hukumu. Hajawahi sema nitakuja kwa siri alafu ndio baadaye niweze kurudi tena kama vile hao wanafundisha. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Sikiliza. Kwa hivyo kipindi cha mwisho uongo umeingia katika makanisa mengi. Usipatikane ndani ya makanisa haya, usipatikane ndani ya makanisa ya system hii, makanisa yanayofundisha uongo. Hakuna sauti nyingine inafaa kufufue, hata ya mchungaji haifai. Na hakuna mtu atakupeleka mbinguni isipokuwa Yesu. Hata hao wachungaji wenye wanasema ameenda mbinguni, hawawezi wakakupeleka mbinguni, hawawezi. Kwa maneno yao hawawezi. Yule mtu ambaye hako na uwezo wa kukupeleka wewe mbinguni ni Yesu peke yake, na atawapeleka watu mbinguni atakapokuja siku ya Kiyama. Sasa hivi ukifa, nisaidie kwanza Mhubiri. Mhubiri 12 mstari wake ni wa 13. Sikiliza. Sasa hiyo ndio ukweli ambao leo watu hawataki kusikia. Ati mtu aendi mbinguni, wewe unafundisha wanashangaa. Sio sisi, ni Biblia inasema. Lazima tutii Biblia vile inavyosema. Sikiliza. 12. Kitabu ni cha Mhubiri, aya yake ni ya 13. Saa hii ukiwa hai, tena tengeneza mahusiano yako na Mungu. Soma hiyo.
Inasema hivi. Nitasoma jinsi ilivyo.
Soma.
12:13.
Soma.
Inasema hii ndio jumla ya maneno yote.
Twende.
Yamekwisha sikiwa. Mcha Mungu.
Kwa hivyo mwanadamu akiwa hai anafaa kufanya nini?
Kumcha Mungu.
Umuche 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 Na nini nyingine?
Mungu. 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 Nawe ushike amri zake.
Kumcha Mungu na ushike amri za nani?
Za Mungu.
Alafu hivyo Kwa hivyo mtu akiwa hai anafaa amche Mungu na kushika Alafu
maana kwa jumla ndio ipasayo mtu. amri zake. na maana kwa jumla ndio impasayo mtu.
Soma.
Kwa maana Mungu
ataleta ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno na kila tendo la siri, si ndio?
hukumu, kila kazi, pamoja na kila neno, la siri, la siri, Likiwa njema au likiwa mbaya.
Kwa hivyo kuna siku ya watu si ndio?
kuhukumiwa, Naam.
Kwa hivyo saa hii umepandisha yeko pale. Kwa hivyo saa hii watu wanafaa wamche Mungu na wamtukuze na washike amri Wangojee watakapokufa, wanangojea Yesu Kristo akuja si ndio?
zake. awafufue, Naam.
Hebu nisaidie Ufunuo Yohana, Revelation 20 verse 8. Sikiliza. Hakuna mtu aliyekufa ako mbinguni saa hii, wote wanangojea kusikia sauti ya Yesu. Na hiyo ndio ukweli. Upinge, ukasirike, upende ama usipende, hiyo ndio Biblia. Labda huwa hauamini Biblia, lakini kama Biblia Mungu aliandika na ikakauka hivyo hivyo, ndio ukweli. Maana Mungu hawezi andika uongo. Lakini na nitakuonyesha saa hii ni nani alidanganya watu, ni nani alidanganya watu wanaenda mbinguni. Sikiliza, nitakuonyesha saa hii. Soma. Siku ya mwisho, wakati watu watakapokuwa wamefufuliwa, vitabu zao, maana kila mwanadamu ako na kitabu, kitabu ambacho wewe mwenyewe haukioni, haukioni. Kila mwanadamu ako na malaika, malaika anaandika matendo yake. Maana tumesoma andiko ikasema kila tendo la siri litaletwa hukumuni. Inamaanisha ili liletwe hukumuni, kuna ajenti wa Mungu ambaye ameandika hiyo matendo yako. Usifikirie kwamba utaibia mtu, huyo mtu akose kujua, Mungu akose kujua. Hapana, Mungu anajua na malaika wanarekodi, wanasema huyo amefanya hivi. Sikiliza sasa, siku ya mwisho makosa ya wanadamu yataangaliwa ndani ya vitabu, lakini yataangaliwa kivipi? Kwa hivyo kila mwanadamu ako na kitabu chake ambacho kimebeba historia yake, historia ya mema na mabaya. Kwa hivyo malaika wanaposhuka duniani na kuhudumia wanadamu, wanaangalia ni jambo gani umefanya mbaya, wanaangalia je, umetubu?
Kama hujatubu, jina lako linabaki ama ovu hilo linabaki kuwa hai. Lakini wakati umetubu, linauawa ama linavutwa na damu ya Yesu Kristo, linasaulika. Lakini kama hujatubu, malaika wana keep in record ya kwamba hukutubu, na dhambi hiyo inakuwa hai, na hiyo ndio itakuja kukuhukumu siku ya mwisho. Sikiliza, umeipata?
12.
Soma 12.
20:12.
Twende.
Inasema hivi, nikaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
Na vitabu vikafunguliwa.
Ati nini?
Na vitabu vikafunguliwa.
Na vitabu Na vitabu
vikafunguliwa.
Na vitabu Kwa hivyo kuna vitabu ambazo zinaandikwa sasa hivi, lakini sisi hatuwezi
vikafunguliwa. Sasa hivi, tukaziona.
Watu watakuwa surprised siku ya mwisho, hii yote imeandikwa hapa ni ya nani? Atashangaa. Hii matendo yote yenye imeandikwa hapa ni ya nani? Zikafunguliwa, zinapofunguliwa wanasomewa mashtaka yao. Sikiliza, Mungu anaitwa Mungu mwenye haki. Hukumu zake ni za haki. Ili hukumu zake ziwe za haki, lazima hawe amekusanya rekodi ya wanadamu ili aweze kuwahukumu kwa haki. Malizia hiyo andiko.
Inasema hivi, na kitabu kingine kikafunguliwa,
Na pia kuna kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu
ambacho ni cha uzima, nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo.
Kwa hivyo siku ya mwisho Yohana wa Patmo anasema nao wafu wakahukumiwa.
Wakahukumiwa.
Inamaanisha walifufuliwa hiyo wakati wa Lakini leo wachungaji wanatuambia mtu akifa sasa hivi anaenda mbinguni, si ndio?
mwisho. Anaenda mbinguni, Naam.
Sasa kile kitu ambacho hawatuambiangi, mlevi anaweza enda mbinguni akiwa ni mlevi. Si mtu anaweza kugongwa na gari hapa kama bado ni mlevi, si ndio?
Naam. Naam.
Wanafaa watuambie huyu alikuwa ni mwizi na amepigwa akakufa kwa wizi, ameenda mbinguni?
Hawezi.
Wanafaa watutofautishie, si ndio?
Naam.
Lakini maandiko yanasema wafu wote wanaenda wapi?
Mbinguni.
Wa maandiko yanasema wafu wote wanaenda wapi?
Kaburini.
Si ndio?
Naam.
Hakuna move hata Daudi aliyekuwa mtakatifu, aliyekuwa aliyeandika kitabu cha Zaburi, hajaenda mbinguni. Siuende hapo, ni Matendo ya Mitume 2:13 uone.
2
Alafu wewe hujaandika hata gazeti unasema naenda mbinguni. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Sikiliza, watu wamedanganyika na mafundisho ya uongo kipindi hiki cha mwisho, na ni kazi ya shetani kuleta uongo. Watu wanaposikiliza uongo wanasahau ukweli, wanazika ukweli, wanafunika ukweli, wanainua uongo. Na ndivyo uongo imeinuliwa ndani ya makanisa zetu leo. Wanaamini vitu ambavyo Kristo hajawaagiza wafanye hivyo ama waamini. Ndio ziko kwa makanisa zetu za leo. Ndio nikakwambia ukae tayari kusikiliza vitu za ajabu hapa. Alafu hii bora inapiga kelele hivi. Sikiliza. Utasikiliza habari za ajabu hapa. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, waume ndugu zangu,
Waume ndugu zangu,
mniwie radhi.
Mitume wanasema muniwie radhi.
Niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi,
Nini? Kusema nini? Habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akafanya nini?
ya kuwa alifariki akazikwa, Akazikwa.
Biblia inasema Daudi alikufa akafanya nini?
Akazikwa. Na kaburi lake liko kwetu hata leo,
Na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Hata leo.
Mitume wanahakikisha Daudi bado ako duniani mpaka wale Haya, soma ni 36 ama 29.
wa leo. Inasema hivi,
Sikiliza. Sikiliza.
Inasema 34.
Soma.
Maana Daudi hakupanda mbinguni.
Ati Daudi hakufanya nini?
Hakupanda mbinguni.
Lakini kama ingekuwa ni Wakatoliki leo wangesema amepanda wapi?
Mbinguni.
Maana wao wanasema watakatifu wote wako wapi?
Wako mbinguni.
Wanapelekwa sehemu inaitwa Purgatory, Toharani.
Toharani.
Huko mnahitaji kwa Kimeru. Hiyo sehemu. Hiyo sehemu toharani, purgatory.
Toharani.
Mnahitaji hiyo? Mwambie ataje hiyo. Erirero. Hiyo hiyo.
Ibirero.
Wanasema mtu akifa kuna sehemu anapelekwa, anaombewa, alafu aende Hiyo ni uongo, hakuna.
mbinguni.
Kama ulikufa ukiwa mwizi, utafufuliwa ukiwa mwizi. Kama umekufa ukiwa mnyang'anyi, maombi yako hata tukuombee, hata tufunge, maombi yetu haiwezi yakakubadilisha wewe. Kwa nini? Isaya 38 mstari wake ni wa 18. Sikiliza. Sasa wewe unadanganyika ati nilikuwa na dhambi ndogo, wacha nikaekae hapa, nitakuja niombewe alafu niende mbinguni. Uongo. Wakati wa kutubu ni sasa ukiwa hai. Mungu anasema tufanye kazi kwa nguvu zote, na anasema tuweze kutengeneza njia zetu tukiwa hai. Kwa hivyo kitu chochote ambacho unafaa tengeneza uhusiano wako na Mungu ni wakati uko hai. Wakati umekufa hakuna kutengeneza tena maisha na Mungu, hakuna. Unatengeneza ukiwa hai hivi, si ndio?
Naam.
Si hata unasomesha watoto ukiwa hai?
Naam.
Kuna mtu amewahi somesha watoto wake akiwa amekufa?
Hapana.
Na mbona mnataka kusema sasa mtu akiwa amekufa ndio atatengeneza njia ya uzima? Wapi? Si unaona Wakatoliki wanatudanganya? Si usome hiyo andiko? Soma.
Inasema hivi, Nasema jinsi ilivyo.
Twende. Twende.
Kwa kuzimu hakuwezi kukusifu.
Ati kwa kuwa kuzimu hakuwezi
kukusifu. Mauti haiwezi kukuadhimisha.
Mauti haiwezi kukuadhimisha.
Kukuadhimisha.
Teremka.
Wala washikao shimoni,
wala washukao shimoni
hawawezi kuitarajia kweli.
Kumbe wanaoshuka shimoni hawawezi kukutarajia Hata muwaombee hawawezi wakabadilika, Hawawezi wakasikia hiyo Soma, endelea, hujamaliza.
kweli yako. wakabadilika. kweli. Inasema hivi, aliye hai, Naam.
aliye hai. Naam.
Aliye hai, ndiye atakayekusifu.
aliye hai Kwa hivyo wanaomsifu Mungu ndio walio Lakini leo Wakristo wamedanganyika, wanasema hata maiti anaweza kumsifu nani?
hai. Bwana.
Wanampeleka sehemu ya purgatory, si ndio?
Naam.
Wanasema acha tumuombe, Wanampeleka
tumuombee. kanisani.
Hakuna maiti inafaa ingie kwa kanisa. Hakuna. Kanisa wale ambao wanafaa waingie ni walio hai. Ni walio hai peke yake, wanaojielewa kwenda kumwabudu Mungu, kwenda kutafuta uso wa Mungu. Lakini leo Wakristo wanaingiza maiti kanisani. Wamefanya Mungu awe Mungu wa wafu. Lakini Mungu anaonya, anasema aje? Marko 12 mstari wake ni wa 27. Sikiliza. Mungu anasema hapana, hiyo maiti yenu mimi siitambui. Na anawaambia hivi, sikiliza. Soma hii andiko.
12 Inasema hivi, nami nitasoma jinsi ilivyo.
27.
Yeye si Mungu wa wafu.
Mungu anasema mimi sio Mungu Lakini leo Wakristo wanapeleka maiti ndani ya wanampelekea Mungu Lakini Mungu anasema mimi sio Mungu bali Kwa hivyo Mungu anataka watu walio wakuje si watu waende kanisani wakiwa Wanafaa wakuje wakiwa hai, watubu wakiwa hai, wamsujudu wakiwa hai, Sio maiti ipelekwe wapi?
wa wafu. kanisa, maiti. wa wafu, walio hai. hai kanisani, maiti. wakiwa hai, hai, hai. Kanisani.
Maiti patieni haki yake, mchimbe futi 6, mumweke chini ya mchanga, angojee hukumu yake siku ya mwisho. Lakini kwa sababu tunaishi katika kizazi ambacho ni kizazi ambacho kimekubali ajenda za shetani, kimekubali uongo wa shetani, basi wanachukua leo wanapeleka kwa kanisa, wanachukua maiti leo mpaka leo wanabatiza. Nasikia kuna miti yenye Wakatoliki wao wanatumia, wananyunyiza kwa maji, wananyunyiza maji alafu wanasema tunakubatiza, wanabatiza mpaka maiti. Ni andiko gani? Ni andiko gani ilisema maiti anafaa batizwe?
Hakuna.
Wanaobatizwa ni watu walio hai, sio maiti. Sio maiti. Sio maiti. Angalia. Kwa hivyo tukuwe tayari kusikiliza kweli kutoka kwa
maandiko.
Na ukweli utakapokuwa inasemwa, usikasirike na usifiche uso wako. Ni heri ukubali ulikuwa unakosea na uombe Mungu akusamee. Tukisoma andiko itaje imani yako ni ya uongo, usikasirike, maana makasiriko yako haitabadilisha hiyo imani kuwa ya kweli. Hapana. Ni heri utulie, ujue vile utakavyorekebisha mambo lakini
yako, usikasirike.
Si ndio?
Naam.
Basi ni hivyo.
Sasa ningependa tuweze kuzungumzia kitabu kimoja cha Danieli, alafu tuweze kufungia hapo, na kitabu hicho ndicho kitakachofungua ujumbe ambayo tutakuwa nao kwa muda wa siku 6 ambazo ziko mbele yetu. Kitabu cha Danieli. Maana Yesu anasema hivi katika Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. Sikiliza. Kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho leo watu wengi hawakisoma, historia ya ajabu. Hapa kwa njia ya sinema hapa utaweza, sisi tutafundisha kitabu cha Danieli na ujumbe ambao unapatikana ndani ya hicho kitabu. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Inasema hivi. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa kote ulimwenguni.
Yesu anasema tena habari njema itahubiriwa ulimwenguni alafu
wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
na habari hiyo itakuwa ushuhuda kwa mataifa Soma.
yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
Lakini Yesu anasema mtakapoona chukizo la uharibifu,
lililonenwa na nabii Danieli,
lile ambalo limenenwa na nabii Kumbe kuna kitu kinaitwa chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Sasa enda uliza Wakristo wa leo chukizo la uharibifu ni nini?
Danieli. la uharibifu Danieli.
Hawana habari. Enda ulize pastor wako, mwambie chukizo la uharibifu nini ambayo Yesu anazungumzia?
Anazungumzia.
Lakini Yesu anasema chukizo hilo ilinenwa na nabii Kwa hivyo hii tuelewe chukizo, lazima tusome kitabu cha Danieli.
Danieli. Cha Danieli.
Maana Yesu anatamka maneno hayo ni maneno yanayotokea kwa kanisa la kipindi cha Anasema kuna chukizo la uharibifu.
mwisho, mwisho. La uharibifu.
Kwa hiyo na ndoto hiyo ni ya muhimu sana, na hapo ndio ningependa tuweze kuingia siku ya kesho hapo kwenye hiyo ndoto. Kwa hivyo tunaendelea kuwakaribisheni, tunaendelea kualika ili tusome kwa pamoja habari hii ya ufalme. Tunazidi kuwakaribisha na tunaomba mnapokaribia mkaribie mkiwa na nia ya kusikiliza na nia ya kujifundisha na nia ya kuuliza swali kwa uzuri, maana tumekuja kwa amani kuwafundisha habari mbinguni. Kuna mambo mengi ambayo tutazungumza hapa. Kwa hivyo siku ya kesho naamini ya kwamba mitambo hii itakuwa salama na itakuwa imetengenezwa ili tuweze kuendelea. Maana tukiendelea hivi ujumbe haitasikika vizuri. Ningeomba tuweze kuamini na kuomba, tumalizie hapo, tupatane siku ya kesho. Na tutaingia katika kitabu cha Danieli 2 siku ya kesho, alafu utaona vile ujumbe wa Mungu ulivyo wa ajabu katika kitabu cha Danieli. Tuamini na tuombe. Baba wetu utupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kuwa nasi. Tunashukuru jina lako na tunalihimidi. Asante kwa kuwa tumejifundisha habari zako. Umenena mengi siku ya leo, umetutumia. Uendelee kupewa sifa na utukufu. Tunapoachana, tunaomba utuongoze, utulinde, utufunike kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ili siku ya kesho tutakaporejea, tutakaponena habari zako, tutakapokutana, Mungu tuweze kulitukuza na kuliinua jina lako. Tunaomba utusamee makosa yetu, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako. Patana na hitaji la kila mmoja wetu. Ambatana nasi, na wewe ndiwe baba yetu pekee tunayekutarajia. Yote tunayaweka mikononi mwako, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki na muwe na usiku mwema.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.